I've learned to love.
Wivu sio kitu kizuri, hasa wivu ule wa kuzidi katika mahusiano ya aina yoyote ile, labda ni mahusiano ya urafiki au ni mahusiano ya kimapenzi, sawa eh? Wivu unasababisha hatari sana, na kama labda una rafiki, tunatarajia rafiki mzuri ni yule ambaye anakuwa bega kwa bega na wewe, sawa eh? Lakini sio yule rafiki ambaye anakuwa anaonyesha wivu, kitu ambacho kinaweza kikaleta kuvurugana katika hayo mahusiano yenu ya urafiki. Lakini sometimes kila mtu ana wivu, unajua eh? Lakini unakuwa ni wivu kidogo, sio ule wivu ambao tunaita wivu mbaya. Na huu wivu mbaya basi ndio leo kitu ambacho nakwenda hapa kukizungumzia, namna ambavyo utaweza kugundua kama rafiki yako yule kipenzi kabisa, best friend, kama ana wivu mbaya, wivu ambao unageuka sasa, anaweza akawa adui baadaye. Basi ndio kitu ambacho tutakwenda kukitazama leo. Cha msingi tu nipatie usikivu wako ili tuweze kuelewana vizuri vizuri, sawa damu yangu? Oh jamani, mi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi moja kwa moja kupitia radio, yani Sua FM 101.1, nikwambie kwamba upo mahali salama sana damu yangu. Lakini kama unisikiza moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, hapa nazungumzia Juma Ngoma PF hapa YouTube. Nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Anyway, karibu karibu sana damu yangu.
This is why I love you, because you love me. You love me. That's why I love you.
Okay, twende moja kwa moja sasa tukatazame katika darasa letu namna ambavyo utaweza kumgundua rafiki mwenye uwivu, sawa eh? Point ya kwanza ni kwamba anakuwa anataka kuwa mshindi muda wote. Unajua ni furaha sana kuweza kushinda, sawa eh? Ni furaha kuwini kitu fulani katika maisha. Sasa huyu lakini yeye utakuta katika kila wakati yeye anataka awe juu, aonekane kwamba yeye ndio amewini. Yaani wewe muda wote kunakuwa na kitu fulani kama ushindani hivi. Kwa mfano labda umenunua nguo, eh? Umenunua nguo mwenyewe unajua kama hii ni nguo ni kali sana au labda ni nguo ya gharama sana, lakini yeye ataanza kusema kwamba hata mimi mwenyewe nina nguo kali kama hiyo, au hata mimi mwenyewe ninayo kali kuzidi hiyo, au hata mimi mwezi ujao nanunua yani zaidi ya hiyo, yani utaona tu. Yaani anakuwa ni mtu fulani ambaye anataka ushindani muda wote, lakini vile vile yeye ndo aonekane mshindi, sawa eh? Kumbuka kwamba urafiki sio kushindana, urafiki sio competition, sawa damu yangu eh? Kwa hiyo kujiona bora kuliko mwingine muda wote, hilo sio lengo la urafiki wenye afya. Ila ndivyo hivyo sasa tutaona kwamba tayari utakuwa umeshampata au utakuwa umeshagundua kwamba huyu rafiki yako sasa atakuwa na wivu mbaya. Lakini kitu kingine ni kwamba point namba 2 ni kwamba atakuwa anakushusha kila wakati. Kila wakati anakushusha. Tena mbaya zaidi ni katika kundi la watu wengi, labda mmetoka hivi mmekutana na watu fulani, lakini yeye sasa katika wewe ukiongea kitu anajaribu kuku clash pale pale, au anajaribu kuonekana kwamba yeye ndo anajua zaidi yako. Kwa hiyo kuna vitu fulani hivi ambavyo anakuwa anaonesha ambavyo vinakuwa ni vibaya. Labda kwa mfano katika kushusha hapa Inawezekana mdomo mwenyewe umenunua nguo nzuri tu, labda tuchukue tena mfano la nguo, lakini yeye atakwambia kwamba hiyo nguo mbaya, haikupendezi, au hiyo staili ya nywele shoga. Mnajijua wenyewe wanawake, kuna dalili fulani kwa upande wa wanawake, kuna maneno ambayo yanakuwa yanakushusha, au hata namna tu anavyotamka, namna ambavyo anaweka sura yake, moja kwa moja unaona kwamba anakuchukulia wewe ni mtu fulani duni, anakuweka chini zaidi. Sasa urafiki wa namna hii unakuwa hauna future. Yaani ukishagundua kitu cha namna hii, moja kwa moja unatakiwa kuelewa kwamba huyu rafiki yako ni mtu mwenye wivu, anakuonea wivu. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kabla sijaendelea mbele haraka haraka hapa nizungumze na wewe rafiki ambaye una changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, sawa labda uume wako unasimama ila legelege, au labda unawahi sana kufika kileleni na changamoto nyingine kama hizo, yani upungufu wa nguvu za kiume, najua unanielewa sana. Kwa hiyo ikiwa unakabiliwa na changamoto ya namna hii, fanya kitu kimoja saa hizi. Yapo mazoezi ambayo yatakusaidia kurudi katika hali ya kawaida. Ni mazoezi tu ambayo nitakuelekeza basi unayafanyaje. Ukiyafanya baada ya muda utakuwa vizuri kabisa. Ni wengi ambao tayari saizi wamerudi, wamekuwa imara kuliko zamani, sawa eh? Kwa hiyo ikiwa unahitaji haya mazoezi, fanya kitu kimoja, tuma neno mashine saizi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno mashine ikiwa unahitaji haya mazoezi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Au unaweza kutumia namba yangu nyingine ya Tigo. Hakikisha kwamba unazo hizi namba zote. Namba ya Tigo, andika neno mashine kuja 0655 440 263. Tuma neno mashine kuja 0655 440 263. Anyway, tunaendelea kuangalia namna ambavyo utamtambua rafiki mwenye wivu, wivu mbaya ambao huwa unapelekea sasa katika hali ya kuelekea kuwa maadui kabisa baadaye. Hapa ni pale ambapo point namba 3 tunasema kwamba hakusikilizi ukija na habari nzuri. Unapokuwa unalalamika labda huna hela, unapokuwa unalalamika kwamba una matatizo kwenye mahusiano yako, labda mnagombana na mpenzi wako au labda mmeachana, anakuwa ni mtu ambaye anakuwa karibu sana na wewe, anakupa pole kwamba jamani, pole sana rafiki yangu, usijali, utapata tu, atatulia tu huyo mtu, au usijali bwana, hela inatafutwa, usikate tamaa. Anajaribu kukupa moyo sana katika zile nyakati ambazo utakuwa unapitia tabu, na wakati mwingine atakusaidia kabisa kama ana hela, yani anapenda yeye ndo awe mtoa msaada kwako, sawa Sio ukifika unamlilia shida anakupa hela, anakupa vitu, anakupa moyo pia. Lakini sasa ikitokea unaonesha hali ya kuinuka, hapo ndipo anakuwa sasa hataki kabisa kusikia habari zako nzuri. Labda sasa hivi umepata mkopo, wewe ni mwanafunzi, let's say mwanachuo, umepata mkopo, ukija kumwambia kwamba bwana nimepata mkopo, hataki kabisa kusikia hizo habari. Utaona labda anachukia au anaondoka sometimes, yani anashindwa kabisa kuonesha hisia zake za kuhuzunika kutokana na hizo habari zako nzuri ambazo unamletea. Lakini vile labda umeolewa, kama bwana mimi naolewa bwana mwezi ujao au mimi naoa mwezi ujao, unaona tu tayari ana change, yani hawi kawaida. Inamaanisha kwamba huyu ni rafiki ambaye anakuwa anakuonea wivu.
Kwa hiyo mambo yote, habari zote nzuri zinazokuhusu wewe ni vitu ambavyo vinakuwa vinamkwaza. Umepata kazi, umepata mkopo, vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa vinamkera sana. Lakini kitu kingine, kitu namba 4 ambacho kitakusaidia basi kumtambua rafiki ambaye ana wivu, anakuonea wivu, ana wivu na mafanikio yako, ana wivu na maendeleo yako, anakuonea wivu tu. Hapa ni pale ambapo tunasema kwamba hakusapoti kabisa. Yaani hakusapoti kabisa. Kama kuna kitu labda kikubwa ambacho kimetokea upande wako, basi yeye anajifanya kama vile habari hizo yeye hajazisikiliza kabisa yani. Yaani hajasikia kuhusu habari hizo, labda umefaulu, yeye anajifanya hana habari. Au labda umenunua gari, ifanya kama vile yani hajapata kabisa hizo habari. Na unapoingizia au unapochomekea habari zako, moja kwa moja anabadilisha maada. Bwana tuachane na hayo bwana, aanza kuongea mambo mengine. Yaani muda wote anakuwa anataka umsikilize yeye, lakini ukija na mambo yako anakuclash. Basi jua kwamba hapo mzee huyo sio rafiki, yeah, ila anakuonea wivu na matokeo yake sio mazuri kabisa. Lakini vile vile ni mtu ambaye anakuwa anajifanya yani ashtushwe na habari zako, sawa eh? Labda umepata nafasi ya kusoma Ulaya huko, kwambia labda umefika sasa, mwambie kwamba bwana mwanangu, nimefaulu bwana, nimepata nafasi kwenda kusoma Marekani sijui wapi. Mbona kawaida tu, kawaida tu kusoma Ulaya, mbona nomo tu mwanangu, kawaida. Yaani anakuwa ni mtu fulani hivi ambaye kia Mungu, rafiki anaona, anamuona kabisa rafiki yake hapa. Najua unamuona kabisa rafiki yako kama ana tabia hizi, sawa eh? Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa namna hiyo. Lakini kitu kingine au point namba 5 ni kwamba anakuwa ni mtu ambaye analinganisha ukuaji wako. Yaani anajitahidi kucompare, analinganisha ukuaji wako au mafanikio yako na ya kwake. Labda kama umepata pesa, anataka kuona kwamba leo umeingiza shilingi ngapi? Alafu anapima na yeye kwamba mimi leo bwana, leo nimeingiza 20,000, mimi nimeingiza 30,000 bwana. Kwa hiyo anajaribu kucompare, na anapoona kwamba yeye ndo yuko juu anakuwa anafurahi sana. Lakini anapoona kwamba umeshampiga gap kiaina, anakuwa ni mtu ambaye anashindwa kuficha huzuni yake. Lakini vile vile ni mtu ambaye pia anakuwa analinganisha haya mafanikio yako kwa kuangalia kwa kile unachokifanya saizi, baadaye unaweza ukawa mtu wa aina gani. Anakuwa ni mtu ambaye anapenda sana kutazama wewe yale mafanikio yako, kujaribu kujaji, lakini sio kwa nia nzuri, ni kujaribu kulinganisha kwamba je, unamzidi? Yaani kunakuwa na kale kale ambako nilizungumza mwanzo, kaushindani fulani ambako anakuwa anajaribu kuchomekea hapo. Lakini kitu kingine namba 6 ambacho kitakufanya basi ugundue kwamba rafiki yako anakuonea wivu, wivu mbaya kabisa, ni pale ambapo anakuwa na mtazamo hasi katika vitu ambavyo hata ni vizuri, lakini anakuwa na mtazamo fulani hasi hivi. Labda nikupe mfano. Labda mpo bar, let's say, au labda mpo club. Sasa wewe ukabahatika kupata labda ni unajua kuna club labda au bar, unaweza kukutana na rafiki, labda wewe ni mwanamke ukakutana na rafiki wa kiume, yule rafiki wa kiume ambaye umekutana naye pale, mkawa mnacheza labda mnafurahi, yani ndio mpoko ni ile vibe kabisa. Ndio muda huo huo basi utaona naye anakuja kukufuata sasa. Bwana Aisha, twenzetu nyumbani. Au Juma, twenzetu mwanangu, time hii, kwa sababu ameshakuwa labda uko na mtoto fulani mkali hivi nini. Ama muda wangu twenzetu nyumbani. Sasa wewe ukianza kumuingizia habari kwamba bwana, kausha kausha kidogo mwanangu, alafu mimi naondoka na huyu mtu.
Umeona? Yani mtu labda mimi naondoka naye. Ukishasema hivyo tu anaanza mwanangu mjini hapa. Hapa mjini juzi tu nani kuna dada fulani amekutwa guest amekufa hivi hivi, alichukuana na mtu wameenda guest, sijui imekuaje, sijui mwanamke amekufa. Au juzi tu mwanangu kuna jamaa fulani bro fulani ameondoka na mwanamke ametekwa huko, ameuawa. Kwa hiyo kinapotokea kitu, sisemi kwamba ni vibaya of course. Wakati mwingine kukutana na mtu ambaye hamjuani sio kitu kizuri, kinaweza pia kwa kweli ukakutwa na hatari za namna hiyo. Lakini huyu yeye anakuwa muda wote katika vitu vingine vyote, kitu kama ni kizuri anajaribu kuingizia kitu kibaya ambacho kinaweza kukuta katika hali ya kukutisha mpaka wewe unaona kweli mwanangu, ngoja niache. Kwa hiyo unajikuta sometimes hata unapishana na fursa, labda kweli hakuwa mtu, asingekuwa mtu mbaya hivyo, labda angekuwa ni mtu mzuri tu, labda angekusaidia, au labda mahusiano yenu yangeendelea kufika mahali fulani hivi, kwa sababu unajua sometimes unaweza mkakutana na mtu na mahali popote tu na akawa mtu mzuri kwako au akawa mtu mbaya kwako. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikatokea katika ile level ambayo unakuwa na vibe, yeye anakuja anakukata. Sasa na hapa kwa mfano labda ukikataa, labda twenzetu, basi kama hivyo mimi naondoka. Ushangaa kweli anakuacha. Oh jamani. Kama una rafiki wa namna hii, basi tambua kwamba huyu ni rafiki ambaye ana wivu na tena sio rafiki mzuri. Sasa basi, ikiwa umetambua labda saizi umenisikiliza na umepata hichi nilichokuelekeza darasa la leo, hebu niambie kwamba rafiki yako wa saizi unamwonaje? Yule best friend ni ana tabia hizi, ana wivu au yuko normal, yani uko naye peace? Kama uko naye peace, basi endelea naye, lakini endapo utabaini kama rafiki yako anakuonea wivu wa namna hii ambayo nimekuonesha hapa, basi ni vizuri unaweza ukaongea naye ukamweleza bayana kwamba bwana, hiki kitu unachokifanya sio kizuri, sijapenda na nini, ukajaribu kumweka sawa, inawezekana. Lakini wakati mwingine hii kitu aga ni natural, yani mtu anakuwa nayo ndivyo alivyo, ndio roho yake mbaya ilivyo, ndio mtu tu wa kinyongo muda wote, yani mtu hapendi kuzidiwa muda wote, mtu wa kuchallenge challenge tu. Sawa. Sasa ukigundua kama ni mtu wa namna hiyo, ni vizuri ukaua huo urafiki. Yani ni afadhali urafiki ukafa mapema, kwa sababu endapo utaendelea na mtu wa namna hii, ndio vile ambavyo baadaye unakuja kusikia kwamba bwana alikuwa rafiki yake sana, lakini amemfanyia kitu kibaya, amemwibia, amemfilisi. Kuna vitu ambavyo amemfanyia vitu vibaya, au labda amemsaliti. Huwa inatokea katika hali kama hii. Ukiona tabia hivi, basi ni vizuri huo urafiki ukafa kabisa. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, nimalize moja kwa moja tena kwa kuzungumza na wewe rafiki ambaye una changamoto nasema ya upungufu wa nguvu za kiume, labda unawahi sana kufika kileleni au uume wako umekuwa mdogo. Mara nyingi huwa inatokea mara baada ya kufanya masturbation, kujichua kwa muda mrefu. Wakati unapata matatizo ya namna hii, uume wako unakuwa mdogo sana, umesinyaa, basi yapo mazoezi ambayo hayo ukiyafanya basi utarudi katika hali yako ya kawaida. Ni wengi ambao walikuwa na tatizo hilo na saizi wameweza kupata msaada. Sawa damu yangu eh? Ikiwa unahitaji kupata hayo mazoezi, maelekezo nitakuelekeza, basi tuma neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Tuma neno mashine kuja 0755 99 55 29. Hiyo namba pia iko WhatsApp. Kwa hiyo toke nicheke upande wa WhatsApp, yani 0755 99 55 29, itakuwa inapendeza tu. Lakini kuna namba nyingine ambayo ni ya Tigo. Ni vizuri ukawa na namba zangu zote. Yenyewe ni 0655 44 0263. Tuma mashine kuja 0655 44 263. Itakuwa inapendeza sana. Katika mitandao ya kijamii, Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram natumia Juma Ngoma PF, YouTube pia natumia Juma Ngoma PF. Usisahau tu kusubscribe, sawa eh? Hadi wakati mwingine, mimi hapa ni Juma Ngoma. Asante sana kunisikiliza damu yangu eh.